Labda tu niseme kwamba mazungumzo baina yangu mimi na bodi ya filamu yalikuwa ni mazungumzo ya kirafiki sana. Niko na kakaangu hapa, ni tulikuwa tu tunakumbushana na hayakuwa yako vile firm, kwa sababu hata mimi mwenyewe kiukweli nilikuwa naogopa, lakini hayakuwa yako vile nilivyokuwa nategemea. Ni katika kuwekana sawa, na pia nimejisikia vizuri kwa sababu nimetambua thamani yangu na nimeona ni jinsi gani ninavyopendwa, kwa sababu ningekuwa nimeachwa tu na nisingeambiwa chochote au kuitwa au kusemwa, kukanywa. Unajua, anayekukanya ni mtu ambaye anakupenda na ambaye anakujali, kwa hiyo na ni mtu ambaye anakuona kwa ukubwa zaidi. Kwa hiyo kile ambacho kimetokea hakikustahili kutokea kwangu, sijui unanielewa. Na hicho ni kitu ambacho tumekumbushana pia na viongozi wangu, na nashukuru tumemaliza vizuri and I'm here with my brother and yeah, niko kwenye mikono salama kwa kweli. Yeah.
Sawa, kwa upande wako wewe unahisi labda pengine ulikosea upande upi?
Labda tu niulize kabla, kwa sababu hayo mambo tumeshayamaliza kiukweli, maana
Bado wanazungumza na Watanzania.
yes, of course. Yeah, nataka tu pia kabla tujamaliza, kabla tujamaliza, nawapenda sana.
Watanzania wanaokutazama sasa hivi.
Labda moja kati ya comment ambayo nimekutana nayo kwenye mitandao ni kuhusiana na Petit. Watu wamesema kwamba Petit ni mmoja kati ya rafiki zako ambao pia anakuthamini kwenye mazuri pia na wakati mwingine kwenye matatizo. Labda ungezungumzaje hili?
Sasa mnamuona niko naye hapa.
Petit, unazungumziaje kuhusiana na hili ambayo labda limemkuta Wema na marafiki jinsi ambavyo walimchukulia?
Kukosea kupo. Kwa hiyo kosa limefanyika, kosa limefanyika na kushamalizika.
Simame kidogo Petit. Simama kidogo Petit bwana. Simama kwetu wenyewe.
Tumekuja ni bodi ya filamu na tumezungumza na bodi kirafiki na tumekubaliana vizuri.
Mmenifanya mtu kakangu nimemwacha jamani, kaka Chuma,
Kwa hiyo sio tatizo, hamna shida, matatizo yako sawa na kila kitu niko sawa.
Okay.
Tuendelee na mengine, tukajiandikisha kupiga kura, tumchague kiongozi.
Okay, kosa limefanyika, limemalizika vipi mwenyekiti?